Anasema kwamba kazi ya neno la Mungu na madhara ya kulidharau neno la Mungu. Nianze kwa kusema nini maana ya neno la Mungu. Neno la Mungu waweza ukaita Biblia ni neno la Mungu, lakini pia neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto mbeleni. Kwa nini ninasema neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto? Kwa sababu ni mwongozo kamili wa maisha ya mwanadamu. Na hili neno la Mungu sio lazima liwe limeandikwa kwenye Biblia. Ndio maana hata watu mnaosemaga tuongee tupimanishe na neno la Mungu. Hapana. Tuongee tupimanishe na wewe ulifanya kilitokea nini. Hapo waweza kidogo ukafungua watu akili, kwa sababu hata Biblia yenyewe imesema katika Yohana kwamba kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yote yangeandikwa hata dunia isingalienea. Sasa basi twende na maana ya kusema neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto mbeleni, kwa sababu neno la Mungu lenyewe ukilifuata kabisa mwisho wako utakuwa wa heshima. Ndio maana nasema neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Kwa hiyo usiwe binadamu wa kutaka kila kitu udhibitishiwe kwa maandiko. Wazee wa imeandikwa wapi? Wazee wa imeandikwa wapi? Ndio wengi wanaoumia. Unakataa kuacha baadhi ya vitu ati kwa sababu imeandikwa wapi. Sasa ninachotaka hapa unielewe ni hiki, ya kwamba neno la Mungu ni maelekezo yasiyokuwa na majuto. Moja kwa moja niende kwa kazi ya maneno ya neno la Mungu. Kazi ya kwanza ya neno la Mungu ni kukupa maarifa. Kazi ya kwanza ya neno la Mungu ni kukupa maarifa. Yaani neno la Mungu kabisa ni maarifa, ambayo maarifa hayo ukiyapata mbeleni hakuna majuto. Ninaposema maarifa namaanisha nini? Maarifa ni njia unayotumia kwa kupata ama kwa kutatua tatizo fulani, kwa kupata kitu fulani ama kwa kuwezesha kitu fulani ama kwa kutatua jambo fulani. Hayo ndo maarifa. Na maarifa na akili waga vinaendana. Ukija pia na neno hekima, yani maarifa, akili, hekima ni maneno matatu, ukiyatizama yana maana moja. Soma Kumbukumbu la Torati 4:4. Anasema hivi, nimewawekea amri na sheria ambazo hizo mkizishika na kuzitenda, hiyo ndiyo itakuwa hekima yenu na maarifa yenu machoni pa watu wote watakaowatizama. Kwa hiyo maarifa ni ile njia unayotumia kwa kutatua ama kwa kufanikisha jambo fulani. Sasa kazi ya kwanza ya neno la Mungu ni kukujaza maarifa. Kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukujaza maarifa, na hayo maarifa ya kufanya kuishi vizuri. Neno la Mungu aliji kwa sababu likujaze ubishi wa kubishana na watu fulani, hapana. Ndio maana mimi binafsi ukinijia na mambo yameandikwa wapi waga sihusiki, siko interested. Kwa sababu mtu yeyote ambao unalinukuu andiko ambalo ukiliangalia kwenye maisha yako hujaliishi, huo ni mwongo tu. Unakuja kutuambia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya. Haya, kiumbe kipya ni gani? Anasema mimi hapa imeandikwa. Anasema sawa, imeandikwa, ila kwako mbona sasa bado haijatokea? Nataka nikwambie, inatakiwa tuyanukuu maandiko ambayo tumeyaishi. Na okay, hata kama hujayaishi, nukuu basi maandiko ambayo unafikiria kuja kuyaishi. Sio uje uongee maandiko kwa sababu tu umelipenda mahali fulani. Yesu akatembea juu ya maji. Kwani una mpango wa kutembea juu ya maji? Unao mpango? Musa akafungua bahari. Haya, unao mpango wa kufungua bahari? Wewe lazima uangalie bahari ambazo zinakukabili mbeleni. Unasema sawa, na mimi nilivuka kikwazo kile pale, kama Musa alivyofungua kule, angalia na mimi hapa nimefungua kitu hapa. Na mimi hapa nimevuka hapa uzinzi, hapa nimevuka uasherati, hapa nimevuka hapa ulevi, hapa mimi nimevuka. Ndo useme sawa. Kwa hiyo kazi ya Mungu, kazi ya neno la Mungu ni kukujaza maarifa.
Maarifa. Katika Methali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana sio chanzo cha kwenda mbinguni. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ambapo maarifa hayo yanakusaidia wewe kwanza maisha yako yaende vizuri. Yaani huwezi ukaja ukaniambia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa wakati kuna vitu bado vinakushinda kufanya. Maisha yako yenyewe bado ni ya kubangaiza, alafu wewe kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa? Hamna. Wewe bado sema ndio natafuta maarifa, natafuta kumcha Bwana, ila bado sijampata Bwana. Sema yes, ninatafuta kumcha Bwana ila bado sijampata Bwana. Kwa sababu Mungu mwenyewe akiingia ndani, sikiliza, akina Petro na Yohana wakasimama mbele ya watu wakaanza kulitetea neno la Mungu, mpaka Mafarisayo wakasema, hawa watu wamepataje kuyajua haya? Watu ambao hawana elimu, watu ambao hawajaenda shule. Lakini yeyote aliyeokoka, mimi kuna watu ambao wamesoma, kuna mpaka walimu wangu ambao wamenifundisha, ila leo nisimamishe nao. Useme kati ya wawili nani aliye na akili, nani aliye na hekima, nani aliye na maarifa? Sasa anasema kwamba neno la Mungu kwanza kabisa hukupa maarifa. Maarifa hayo pia utaingia hapo uelewa wa kupambanua mema na mabaya. Ndio maana Adamu alichomekwa maarifa, akaambiwa hivi, usile hii. Ndio maana hata kama ukienda kuzimu, we fahamu, si eti kwamba Mungu alipenda kukutuma kule, ulienda kwa sababu ya choice yako mwenyewe, ulichagua kwenda. Bado una nafasi, unajifanya kuwa na kiburi. Nitakuja kuonyesha mbeleni madhara ya kutokulitii neno la Mungu, madhara ya kutokulifuata neno la Mungu, madhara ya kudharau na kusema wainjilisti wa mitandaoni. Nakuja kuonyesha mbeleni huko. Kumbuka Biblia imesema kwamba Yesu hata kuhukumu, neno ulilolisikia ndilo litakalo kuhukumu. Haijasema kwamba neno ulilolisikia kanisani ni neno ulilolisikia popote, hata kama ni kwenye mtandao, hata kama ni klabu, hata kama ni kwenye mpira, hata kama ni kwenye disco, ulisikia mtu yeyote tu akasema Yesu anakupenda, badilika, tubu, ukadharau, we fahamu hukumu inakungoja. Sasa anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na nisome hapa Biblia takatifu katika kitabu kile cha Hosea. Hosea sura yake ya 4 na mstari wake wa 6. Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani wa kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Unaposikia mtu anasema wanaangamizwa, yani kuna anayeangamiza. Juzi nilikuwa nimeposti nikasema ukishindwa kujisomea neno, atakuja mtu atakaye kusomea kwa hila na utapotoka. Leo nimeona lizumaridi linaambia watu Zumaridi ndio Mungu, na watu wanashangilia. Nasema Mungu, watu kama hao kwa nini tu sinyongele imbali? Kwa nini watu kama hawa? Sasa Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, ni wanaangamizwa. Yaani kuna anayeangamiza kwa kukosa maarifa. Tunaangamizwa kwa ajili ya kukosa maarifa. Tunadanganywa, tunapotoshwa kwa ajili tunakosa maarifa. Unakuja kuambiwa wewe unayekusumbua ni mzimu wa bibi. Bibi yako alikufa, inabidi ufanye hivi na hivi, ukanyage mafuta, uchukue chupa, sijui weka maji. Aya, unakwenda kufanya havijatokea. Next time unakwenda wewe huyo huyo kila siku wa kuanguka mapepo kanisani, kila siku wanakwambia leo we gonna have a prayer, hakuna yote evil spirit itabaki, tutaombea, tutafukuza vyote. Aya, mnakwenda mnaombewa, mnaombewa, baadaye next week tena unaanguka wewe huyo huyo.
Bado tu unaendelea. Neno la Mungu huleta maarifa. Kwa nini manabii wengi na mitume hawataki kutoa maarifa? Kwa sababu wanajua sisi tumeangamia kwa ajili ya knowledge zimefungwa. Ufahamu umebanwa. Kwa hiyo ufahamu ukifunguliwa ni rahisi sana kutambua, hapana, hii hapa ni hila, huu hapa ni ujanja, huu hapa ni uganga wa kienyeji. Toa kucha ya kwenye mkono uende umpe nabii. Hapo unapeleka kwa sababu we shida yako ni maarifa. Mchungaji ama mtumishi anatoka Tanzania, anakuja hapa anakudanganya, propaganda za uongo anazipiga hapa. Wewe unakuja unaamini kwamba ndio utafunguliwa. Jamaa anarudi kwao, anakwenda anavuna pesa, wewe hapo unabaki unahangaika. Anakuja tena next time, bado anakimbizana. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anasema kwa kuwa umekataa maarifa, basi yeye naye amekukataa. Yeye naye amekukataa. Kwa hiyo huwezi ukakaa. Unajua kuna vitu unakufa na njaa, unakwenda mahali kuombewa. Ukifa na njaa, tafuta eneo lima, fanya kazi. Ila wewe unakwenda kuombewa, eti mimi nina roho ya umaskini. Roho ya umaskini ama yani roho ya umaskini ni hiyo roho inayokukataza usifanye kazi, wala usimtafute mchawi. Yaani ukisikia kuna roho ya umaskini, kwanza kabisa kabla ya wachawi, wanani, waganga, wanani, mzimu wa bibi, mzimu wa babu, mbibu, sijui wa shangazi, mzimu wa kwanza hapo unaokusumbua ni uvivu unaokufanya usifanye kazi. Kwa sababu mijitu mingi ambayo inasema hatupati hela, tuna roho ya umaskini, mijitu mingi haitumikagi kazi. Okay, na hata kama inatumika kazi inatumia hela ovyo ovyo, alafu kubali wanalalamika roho ya umaskini. Sio vema. Kwa hiyo watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kazi kubwa ya kwanza ya neno la Mungu likiingia kabisa ndani yako, hakikisha imekupa maarifa. Na kama umesema kwamba umeokoka ila maarifa bado ni ya ajabu ajabu, we fikiria mara tatu, mara nne, mara tano kwa ajili ya maamuzi yako ya kuokoka. Tafuta maarifa. Tafuta namna ya kufanya vitu kwa njia sahihi. Umeokoka ndio, lakini bado unafanya vitu vya ajabu ajabu. Bado unahangaika na kutizama video za ngono kwenye simu kila siku. Okay, sawa, unaangalia video za ngono, bado wewe umeokoka. Maarifa hayajakwambia kwamba hapana, kwa kuepuka haya lazima uepuke mazingira 1, 2, 3, 4. Kinachotufanya wengi tuumie ni kwa sababu knowledge haipo. Tunaumia kwa sababu ya ukosefu wa maarifa. Ndio maana tunaanguka hata katika dhambi ambazo tusingelifaa kuanguka ndani yake. Lakini tatizo ni nini? Maarifa. Ukristo unatukanwa kwa nini? Maarifa ya wanaoamini. Unakuja kumwamini Yesu atangareme kwamba naye ni Mungu, eti yeye ndo Yesu. Unakuja kumwamini kwamba Zumaridi naye ni Mungu. Maarifa hayapo. Na wengine mnaamini vya ajabu ajabu. Wengine mnakuja kuamini kwamba dini yako ndio itakao kupeleka mbinguni. Umekosa maarifa tu. Unakosa kujua hata dini ni njia ya kukupeleka kwa Mungu, wala sio kituo cha mwisho cha wewe kufika kwa Mungu. Sasa ninachotaka hapa uelewe ni hiki. Neno la Mungu kwanza kabisa huleta maarifa. Ukiokoka unaleta maarifa. Mimi nilikuwa siwezi kujitegemea, lakini baada ya kuokoka maisha yanaenda kama kawaida. Sasa umeokoka, bado kuna vitu vingi ukiangalia tunasema hapa umekwama, hapa umekwama. Ndio maana wokovu unatukana sana. Ukiokoka huwezi ukawa mzigo kwa mtu. Hapana, huwezi ukawa mzigo kwa mtu. Wokovu kabisa ukiingia ndani yako unaleta kwanza kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, una madeni kila kona. Wokovu haujakupa maarifa ya kulipa madeni, hapana. Ila wewe unasubiri tu kwenda mbinguni, hata haujui kwamba wanaodaiwa hawataenda mbinguni. Yaani unapookoka unachokimbilia cha kwanza ni kwenda mbinguni. Wokovu ukiingia ndani yako unaanza kwanza kukukumbusha, kukupa maarifa, mpaka unakumbuka na makosa ambayo ulikosea kabisa siku za nyuma, unafanya hatua ya kutubu. Jambo la pili, kazi kubwa ya neno la Mungu ni kukuponya na kukuokoa. Kukuponya na kukuokoa.
Kukuponya na kukuokoa. Anaponywa aliyopo katika athari, anaokolewa aliyopo katika athari. Sina maana ya wokovu wenu ambao mnabaki nao katika ulimwengu wa roho, hapana. Ninaposema wokovu ama kuokoka, namaanisha kule kutoka mzima mzima mpaka unaonekana kwamba huyu ameokoka. Sisemi wokovu ambao tutabaki tunahangaika na wewe sana mpaka unatuambia mwende basi mkaombe Mungu. Kuna mwimbaji mmoja, kijana mmoja anaitwa sijui Joshua, 2020 kama 21, nikawa namwambia ndugu, naona sio wokovu. Anakuambia hamna, nenda uombe Mungu akuoneshe. Mimi sina hata muda wa kwenda kwa Mungu anioneshe. Mimi mwenyewe nakuona tu muhuni fulani. Sasa mpaka nende tu kwa Mungu anioneshe. Hili aliko sawa, hili aliko sawa, pale hauko sawa, pale hujafanya sawa. Alafu bado anatuma kwa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa kuokoka ni kutolewa katika athari. Kuokoka ni kutolewa katika athari, ndio maana ya kwanza ya kuokoka. Paulo anasema kwamba na tulipokwisha kuokoka katika bahari. Kwa hiyo walipokwisha kutoka katika hatari. Sasa wewe umesema tumeokoka, umetoka katika hatari gani? Mwenzangu? Umeokoka ila bado msinzi. Umeokoka ila bado mlevi. Umeokoka ila bado unaangalia video za ngono, unajichua bado. Na umeokoka bado una kirimu. Makeup kama kawaida, suruali zimeshika matako kama kawaida. Umeokoka na unamgoja Yesu aje akupeleke mbinguni. Tengeneza ambao utakwenda, ila ya Mungu uendi. Kule inakwenda tu ni kanuni, umefuata kanuni. Kama jana nilivyokuambia, njia pekee ya kushinda dhambi ni kufuata kanuni. Lakini pia hata kwenda mbinguni ni kanuni. Hauendi tu eti tuende kama kuja Marekani, hamna. Hata Marekani penyewe unafuata kanuni. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuokoka ni kutolewa katika hatari. Na kama kuokoka ni kutolewa katika hatari, lazima tuone. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Haya mwenzangu, mapya gani wewe? Mapya gani tunayoyaona kwako? Mapya gani? Skendo zako za wizi zile zile, mwimbaji wa gospel bado. Mapya gani tunaona kwako? Kwa hiyo tujifunze kwamba wokovu ukija ndani yetu lazima uingie na badiliko fulani. Lazima uingie na badiliko fulani. Sasa haya maokovu yetu mengine haya ya www.com haya ni shida sana. Ni shida sana. Kuokoka ni kutolewa katika athari, na ndo kazi ya neno la Mungu. Ndo kazi ya neno la Mungu. Kitabu chake ni cha Zaburi, sura yake Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema hivi, 107:20 Zaburi. Biblia imesema, ulituma neno lake uwaponya uwatoa katika maangamizo yao. Biblia inasema ulituma neno lake uwaponya na uwatoa katika maangamizo yao. Kumbuka, huwezi ukatoka katika hatari kama hauna maarifa. Kwa sababu kichaa hata kama ukimwambia huu ni moto, yeye atashika. Ndio maana nimekwambia kazi kwanza ya kwanza neno la Mungu, hata kabla alija kuokoa kabisa, litakupa kwanza maarifa. Hayo maarifa yatakufanya ujue athara ya dhambi, kwamba nikifanya hili lina hasara pale, nikifanya hili lina hasara pale. Neno la Mungu likikupa hayo maarifa, ukilisikia linakusaidia hatua ya pili ya wewe kupiga hatua. Ndio maana nikwambia hatua ya pili ni kuokoka. Na kuokoka ni kubadilika, kuondokana na hali yako ya zamani na kuingia katika hali na utu upya. Sasa kuna vitu ambavyo tumezoea. Wokovu leo unakuwa kama vile slogan, ni kitu tu cha kuongea kwamba mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Ukiangalia sura haifanani wokovu. Ukisikia maneno hayafanani wokovu. Sasa wokovu sio huo. Mimi niseme kuliko kukaa katika mazingira ambayo yatakayokushawishi kutenda dhambi, ni vyema sana ukayaepuka. Ni vyema sana ukayaepuka. Kwa hiyo Mungu analituma neno lake ili kutuponya.
Neno la Mungu halijaja ili tuwe na ubishi wa kubishana na watu fulani, wa kubishana na dhehebu fulani. Hapana. Hapana. Yaani ndio maana huwaga naumia nikiona watu wanatoka mpaka jasho, wanabishana, tuoneshe. Huyu anasema hapana. Neno la Mungu lingekusaidia wewe kwanza kuacha dhambi. Lingekusaidia wewe kwanza kukubadilisha. Na kama unasoma Biblia hii, usisome Biblia kwa sababu ya kuhubiri. Usisome Biblia kwa sababu ya kubishana, hapana. Taka haya maarifa yaingie ndani yako. Yatake yaingie ndani yako. Haya yakiingia ndani yako haya, utajikuta umeanza tu kuyaishi. Ukianza kuyaishi hayo tayari injili imeanza hiyo. Kuokoka sio kujua vitabu vingi vya Biblia, sio kujua sijui Biblia na vitabu vingapi, wala sio kujua Yesu alifanya nini. Kuokoka ni wewe umeacha nini. Na kuna watu ambao wanajua historia ya waliookoka, ila wao wenyewe hawajaokoka. Narudia tena lugha hii ngumu. Kuna watu ambao wanajua historia ya waliookoka na wanaweza kukuambia kwa ufasaha historia ya waliookoka, ila wao wenyewe hawajaokoka. Asilimia kubwa yao ni wanatheolojia. Wanajua historia za waliookoka, walivyotembea juu ya maji, ila wakiangalia wao kuta anavaa kiatu cha kupinda mahali fulani hivi. Bado huyo ni msomi huyo. Kiatu kimepinda mahali fulani, suruali hata haigomewi. Yuko tu mahali fulani. Wokovu hawajamwambia kwamba hapana, hata nguo yenyewe pia itengeneze hivi. Nimeshasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ushajua uwezi ukavaa nguo ambayo haijanyoshwa. Ila wewe bado hamna. Mimi navaa tu. Umevaa kisuruali sijui kasuruali ka watoto kameshika. Wokovu haujakwambia yoyote. Wokovu ni kukutoa katika aibu. Ukisema kuokoka, haijasema kuokoka katika nini? Kuokoka ni kutoka katika athari ikiwemo pia na aibu. Sio tu zinaa. Okay, zinaa ndio, toka katika zinaa, lakini pia toka katika vitu vingine ambavyo vinaweza kuleta aibu. Umeokoka ila bado kisketi kifupi. Mpaka ukaa chini unajipanga. Mara unageukia huku, mara unageukia huku, mara unafanya hivi, mara utake mtu awe kwanza kipofu ili wewe ukae chini. Sasa hapo na nimeokoka, naenda mbinguni. Mbinguni gani kunaenda vijini kama nyie? Mbinguni, mbingu ya nani unaiita wewe? Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kubadilika. Kwa jifunze kubadilika. Unaposikia wokovu, wokovu ni badiliko. Wokovu sio maneno tu ya kubeba mdomoni kwamba nimeokoka, nimeokoka, hamna. Wokovu ni kitu ambacho kikiingia ndani kinakubadilisha. Na ndio neno, ndio kazi kubwa ya neno la Mungu. Anasema ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Kwa ukikataa kutoka katika, ukikataa kuponywa na neno, we amini usiamini, maangamizo yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu na mwisho, wokovu ukupa, neno la Mungu linakupa mwelekeo ama maelekezo, direction. Ukiona watu wengi wanakosea, neno la Mungu aliko moja kati ya mape ambazo wanazotumia, sio address wanaotumia. Ndio ukuta wanadanganywa danganywa, wanadanganywa danganywa, hiki kiko hivi anakubali, hiki kiko hivi anakubali. Kwa sababu gani? Neno la Mungu sio moja kati ya vitu ambavyo vinamuongoza. Biblia inasema kwamba moyoni mwangu nimelitia neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Yaani kitakachofanya usianguki dhambini ni neno utakaloliweka ndani yako. Neno utakaloliweka ndani yako ndiyo itakaofanya usitendi dhambi. Na pengine uwe na kiburi, hata kama umesikia neno la Mungu lakini bado unaendelea na vitu kadha wa kadha vya ajabu. Mimi nataka nikwambie maisha yana mwisho. Sasa Biblia inasema kwamba aliyedharau sheria ya Musa ufa bila huruma. Uliyedharau neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni sheria za Mungu. Uliyedharau sheria za Mungu unakufa bila huruma. Usiodhani kwamba kuna deliberation nyingine huko mbele, hapana. Inatakiwa ufahamu wakati pekee ulio sahihi Ya wewe kufanya maamuzi yako ni leo hii. Kesho yaweze kawa chelewa. Mimi nakuhakikishia, kesho yaweze kawa chelewa. Na unaweza usione kesho. Utakwenda wapi? Sina mengi. Niseme kwamba Mungu hajatuacha. Bado ana njia zake za kututafuta. Ila tu kiburi chetu ndicho kitakachotuponza. Ukilidharau neno la Mungu kwa sababu yoyote, unajitengenezea mauti yako mwenyewe. Ukimdharau mtumishi wa Mungu kwa sababu yoyote, we fahamu unajitengenezea mauti yako mwenyewe. Ninaposema mtumishi wa Mungu, simaanishi mtumishi wa mchongo, namaanisha wa Mungu kweli. Sina mengi. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe.